Utafiti wa shirika la Infotrak unaashiria kwamba Odinga amejiongezea umaarufu kwa asilimia 11 hadi asilimia 68 ikilinganishwa na asilimia 57 mwezi uliopita.
Raila Odinga is on top at 68%, an improvement of 11% from 57% in a survey we did early in the month. Ruto is at 16% in Makueni and he dropped from 21% 3 weeks ago. Wajackoyah is at 1% and dropped from 3%, meaning he has lost 2 points in the last 3 weeks. The undecided voter in Makueni for the presidential contest is currently at 16%.
Utafiti huo unaashiria kwamba umaarufu wa muungano wa Kenya Kwanza katika eneo la Ukambani umepungua kwa asilimia 5 hadi asilimia 16, hali inayokisiwa kusababishwa na hatua ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuegemea mrengo wa Azimio.
And also we've seen Kalonzo campaigning aggressively in that region for the last 3 weeks. So that might have played a role.
Hata hivyo, utafiti huo umeonyesha kwamba idadi kubwa ya wapiga kura haijaamua upande watakaounga mkono kufuatia kushindwa kwa waniaji kuwashawishi kuunga mkono mirengo makususi.
The undecided for that position is also quite high at 46%, meaning the candidates for that position needs to up their game and talk to the undecided voters ahead of the elections.
Kwingineko, mwaniaji wa urais wa chama cha Agano David Mwaure ameahidi kupunguza ushuru unaotozwa wafanyikazi ikiwa atachaguliwa kuwa rais. Mwaure aliyepeleka kampeni zake katika kaunti ya Murang'a anasema Wakenya wameelemewa na mzigo wa ushuru huku pesa zinazokusanywa zikitumiwa vibaya kupitia ufisadi.
We are going to waive 50% of PAYE, 50% ya matax, ili mtu ambaye anapata 25,000 aweze kupeleka nyumbani one extra thousand shillings, mtu wa 35 aweze kupeleka kama 3000. And that is just an immediate solution, kwa sababu we are in an emergency. Hii nchi ni broke and yet hii nchi iko na pesa nyingi sana.
Haya yamewadia wakati gavana wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok akiwataka wanasiasa kukoma kutoa vitisho kwa tume ya uchaguzi na badala yake kuiacha tume ya IEBC kuandaa uchaguzi huru na wenye uwazi.
I think they have been giving so many conditions to IEBC. And that is a very clear indication that they are sensing defeat. Unasikia mara 34A, mara form 34B, saa zingine unasikia manual register. All these conditions ni za nini? Kwa sababu ile itaamua mshindi atakuwa nani mwezi wa 8, sio forms. Ile itaamua mshindi ni zile kura ambazo zitatoka kwa wananchi.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.